Msiba ulivyoisha nikasema niende sasa kwa bibi we mzaa mama, ili labda yeye anaweza kanipa mwanga nianzie wapi niishie wapi. Nafika nauliza sema, hey, mbona mama bibi yako alihamia Geita siku nyingi sana. Alihamia Geita eh. Majirani wakaniambia alihamia Geita. Basi sawa. Nikasema yani wazo nimtafute mwanangu. Nikaenda kule, maana kipindi nakaa kule kwa yule mwanaume niliwahi kufika kwa yule dada yake, nikaenda hadi pale nikaulizia Manaima yuko wapi? Manaima yupo ila kazi zake ndo za sehemu fulani. Baba uende. Nikaenda. Kufika nikamsalimia. Yeye yule dada alikuwa na upendo kwa kweli, akaniita wifi. Wifi, kwani ulimtupa mtoto? Nikamwambia, wifi nilishindwa. Pole sana wifi, uliopitia mimi najua. Maisha na changamoto. Mimi mtoto naye anaishi na wenzake. Nikamwambia, hey, mwanangu alikuwa, nikamtaja kwa jina, akasema hamna hilo jina hawalifahamu tena. Mimi jina mtoto wako sasa hivi anaitwa fulani, hata ukienda pale anaitwa fulani. Na mama yake anajua ni mimi, waliniletea mimi. Sawa. Nikafika pale tukaenda naye. Tukaenda naye kakaja tena akanya kwa katoto kangu. Mama, umekuja na mgeni. Mbia eh. Nikamwangalia yule mtoto, nikamwambia nisalimie, akanisalimia, nikamwambia mimi. Yule mama akamwambia fulani huyu ni mama yako. Hey, ni mama yangu, ni mama yangu sio huyo. Mama yangu ni wewe. Nikasikia roho inaniuma kweli, yani nikakosa yani namna kabisa. Wanamuelewesha mtoto anakataa, anasema wala wewe si huwezi kuwa mama. Hauwezi kuwa mama. Mama yangu ndo huyu. Mama hao ndo wale wanaoiba watoto, usimkubali huyu mama. Nikaanza kupata mawazo, mtoto amenikataa kabisa. Basi kwa kuwa nilikuwa sina uelekeo bado wa maisha, nikasema wifi mimi siwezi kukunyang'anya, ila kwa kuwa nimemuona mtoto yupo mzima, mimi ngoja tena nijaribu maisha mengine. Nifanyeje? Niendelee tu kutangatanga maisha yangu. Nikarudi Bitale. Nilivyorudi Bitale, kakuta hiyo siku alivyoniona akasema, hivi we binti, hiyo siku akawa pole, akamwambia njoo hapa. Baba mkubwa na wengineo. Kanambia, hivi mamako yuko wapi? Nikasema mama mimi sijui. Na bora ningemuona, hata mimi natamani, nimepita miaka. Sijui mama alichukia kiasi gani mpaka.
Habari ya mdogo wangu yule mpaka leo alivyoondoka ndo ilikuwa jumla. Mpaka leo hatujuagi yuko wapi, hajawahi kurudi nyumbani, yani hajawahi kuwa na mawasiliano na mtu aina yoyote wala kutafuta mtu aina yoyote, na wala hajawahi kuonekana. Basi mimi nimeolewa hivyo. Nilivyoolewa nilifika kwenye familia kubwa. Hasa changamoto yangu ikawa ile ile. Ni mtu wa kujitenga. Sina furaha hata mtu anifanyie nini. Yani huyo kijana alikuwa anajitahidi sana. Acha mtu ana shida gani? Ulete hiki hataki. Fanya hivi yani wala matatizo huyu wengi wa kanisa labda na matatizo. Yani mama yake sasa nikaamka nisimsalimie na muangalia tu. Yani hisi binadamu yani sijui wakoje. Najua tu ni wale wale tu, hao watu ni wabaya tu, watu huwaga ni wabaya. Yani mimi sioni thamani ya mtu. Basi hiyo ilimpa changamoto aliyekuwa amenioa. Hatimaye aliniaga akaniambia mimi naenda safari, naenda kutafanya kazi sehemu migodini huko, akaniambia hivyo. Sawa. Kameenda. Alivyoenda ilikuwa sasa ndo huu mwaka nilikuwa nasemea ndo ilikuwa sasa 2023. Alivyoenda amefanya kazi zake kwa mwanzo akawa anakuja kuja anakuja kuja, lakini 2024 akaacha kabisa. Nikaja nikagundua, nikasema nikajigundua tu kwamba mimi bado sijakubali changamoto nilizopitia ziwe mfano, bado nina hasira. Mtu akinikosea kidogo nahisi kama amenichanganya, yani hii ndo imesababisha huyu akate tamaa. Nikajaribu kuongea naye lakini akasema sawa sijui na nini, lakini akija hana furaha tena ile ya kuishi na mimi. Lakini tukawa tumehangaika hangaika naye kakibanda banda amejenga kwa maisha akabaki hivyo mpaka leo, akaoa na mke mwingine. Tukabaki sasa tunaishi hivyo mpaka hii leo nayoongea. Maisha huko ya baba yangu yanaendelea na wake wawili sasa hivi yanaendelea hivyo, ila na miaka hata sijawahi kurudi tena nyumbani, na mama maisha yake yanaendelea. Shida ni tu mdogo wangu sijawahi kumuona tangu pale tulivyoachana, kaniambia mimi nimeondoka, sitakuja kurudi tena mpaka baba afe au mama afe. Nikisikia hao wawili mmoja wao amekufa bora naweza nikarudi. Sikujua alitumia mbinu gani, lakini nilichokuwa naona tu waliuza mashamba, waliuza hadi mji wakiwa katika kuhangaikia ile hilo swala. Kwa hiyo sijui kwamba walifanya mbinu gani, lakini alikaa sana, alikaa sana, hatimaye alitoka. Na katika sisi watatu sasa, mmoja ndio hivyo alifariki, mmoja ndio hivyo hajulikani, na ambaye mmoja sasa ni mimi mkubwa. Nimemuona mwaka huu nilimuona, lakini ameshabadilika kulingana na maisha, labda alifika sana maisha mazuri sana, lakini alikuwa hatuhitaji tena. Na bahati mbaya naona alimficha baadhi ya watoto labda kwa mume wake, kwa utambulisho ulikuwa mwingine na hakutaka tena ukaribu na sisi. Sijui alipatwa na nini. Yapo kwa simu, ila sio ule urafiki kwamba nipate shida eti mama sijui nini. Ni mawasiliano machache, yani kifupi alijivua, wala sio mtu tena kupapatika na watoto wake wengine pale. Hata nilivyofika mapokezi, nilienda mwezi wa 12 mapokezi, na nilivyoishi naye ni kama amepoteza mapenzi kabisa kwa sisi watoto wa huu upande. Amebaki tu anadili na maisha yake mengine. Kuolewa na mwanaume tajiri, wanaishi tu vizuri, lakini kwa upande wetu amekuwa so. Nilimuelezea kwamba mimi mama nina changamoto, hata nilivyoolewa ninahisi yani kama kichwa changu hakipo sawa, nahisi kama huwa nikae tu peke yangu, labda sijui niende wapi nikae peke yangu. Lakini hakuonesha kunijali wala kujua kama na maumivu. Na hata nilivyomuelezea kisa cha mdogo wangu alivyofariki, alisema mimi nilijua kama alifariki. Ila yani hana tena yale mapenzi mazito, yani alivyotoka pale ni kama alijitoa kabisa kwenye akili ile. Haya, upande huko wa baba, yeye kabisa hata namba yake sina. Maisha ni yale yale, ana makesi mengi sana. Maisha ni yale yale na bado mpaka leo maisha yake ni hayo hayo.
Tangu mama na yani tangu anatoka hivyo gerezani ameshaoa wanawake wengi sana, naoa mara huyu anaenda. Yani unasikia mikanda zake ni hivyo hivyo, yani hajatulia na bado ukali uko pale pale. Yani ni mkali. Hata nilivyokuwa nimeolewa, ukweli nilishindwa kumpeleka. Nikasema naweza nikaenda kuikosa heshima kabisa. Nikifika pale akaonesha yale matukio yake. Huyu mtu atanichukuliaje hata kama tunaishi naye? Sijawahi kwenda, yani naye hajawahi kumuona wala mpaka leo tu hivyo, mpaka naye alivyoshindwa kunielewa, akaona kama nina changamoto labda, akaamua tena kuanzisha maisha mengine. Hapana, hakuwahi kunishirikisha. Na nikuja kusikia habari sasa hii sikuambiwa yani rasmi, niliambiwa tu na bibi kwamba mama alipoolewa ule mji walimkataa. Walivyomkataa kwanza, yani anaweza kunisimulia babu na bibi, babu na baba walikuwa hawaelewani. Akaanza kuniambia kwamba sababu kwanza babu huyo alikuwa alhaji, alikuwa ni mtu mzuri. Sasa inaonekana kwamba alivyooa huyu mwanamke wake huyu ambaye ni alikuwa na wake wengi, lakini alivyomwoa mke ambaye ni mama yake na baba, alikuwa na vitendo vya kishirikina kwa wanawake wengine. Hali ikapelekea kwamba babu akagundua kwamba huyu mwenzake ni mshirikina. Mara itokea akiwa kwa wanawake wengine ni mbovu, anaumwa mara nini, akiwa kwake ndio sawa. Nilivyosikia sasa, hatimaye babu akagundua kwamba huyu mwanamke ni mchawi. Alivyogundua mchawi akamfukuza. Alivyomfukuza akaenda kuishi kwa baba mkubwa ambaye ni kakake, ndo mtoto mkubwa yule bibi ambaye alimzalia Burundi huyo bibi yetu, sio babu huyo ndo anayemzaa. Babu huyo alikuwa anamzaa baba yangu tu. Kwa kama alikuja na watoto wake. Kwa yule kaka alivyosikiaga bibi ameolewa huko mama yake, na alikujaga huko akapata kiwanja akajenga. Kwa bibi akatoka kule kwenye ndoa yake akaenda kwa kijana wake. Kwa vita ikaanzia hapo. Na akakataa kumgawia shamba babu wala nini, akamwambia wewe tumeachana sababu ya ushirikina, na mtoto wako umeshampa ushirikina ambaye akimtuhumu ambaye ni baba. Basi baba akapoteza mapenzi na baba yake, wakawa hata hawasalimiani wala hata yani hawana ule ukaribu kabisa. Ila tukio tu ambalo nililiona tu baada ya bibi kufa mle ndani, baada kama siku mbili pale alivyokuwa mle analala, tuliingia. Nilivyoingia kwa kuna nguo kule vijijini, kuna tabia unaweka msumari alafu kuna nguo zinaning'inia. Nguo zinaning'inia. Yaani tukia zinacheza. Yaani zikawa zinacheza, yaani chumba chote kinacheza cheza kama kina mawingu. Yaani ni hali ambayo ilipita nguvu. Alafu kwa kuna fimbo pembeni na yenyewe inacheza. Kajiuliza hichi kitu gani? Mimi nikatoka nje alafu nikamwambia mwingine tena, jamani huko ndani kuna kitu kama kinacheza. Basi hiyo tu hali ndo niliyoishuhudia. Hasa na bibi kumchukia mama, ikasemekana kwamba alianzia mtoto wa kike. Kwamba ukianzia mtoto wa kike pale kwa bibi alikuwa hapendi, na hata baba alikuwa na umri mkubwa kumzidi mke wake, kwa sababu aliwahi kuwa tena mwanamke mwingine akaanzia mtoto wa kike, baba akawa amemfukuza. Akawa tena mama tena akaanzia mtoto wa kike. Sasa sijui akaona avumilie tu, ndo shida bibi akawa hataki. Kwa ugomvi ukawa unaanzia hapo. Haikujulikana, hata mama alituambia kwamba yeye hakujua. Kuna siku tu alienda, baba alimwambia kaange viazi kwa mawese vile, kule wakawa wanaita chips hivi, viazi unavikanga kwa mawese hivyo hivyo unapeleka. Sasa anamwambia uvikaange vingi ulete. Mama akawa anapelekaga tu hivyo. Kazi anazofanya ni za kiasi, jembe la mkono hivi, sio kusema utalima eka 10, eka 20, lakini akawa anashangaa heka zinalimwa. Alafu baba naye anaweza kavuna nanasi anaweka hapo uwanjani, yani hajali na hamna mtu wa kuiba. Yani anaweza kavuna matikiti akaacha huko kwa shamba na hakuna mtu wa kuchukua. Sasa mama hii hali ikawa inamuumiza kwamba kuna kitu gani. Sasa hiyo siku anasema alienda huko, alikuta watu wanalima, aliwasalimia. Wengine wanakata ile michikichi, ile zile ngazi zile, wamepanda juu, kuna kukata ili lianguke ndo muandae mawese. Asema alimkuta mwingine, wengine wako juu wa kiume kama wawili. Akamwambia jamani, mwili we kimya. Yabagamwe kimya. Akaendelea tuna, akaenda sehemu tena imelimwa mihogo. Akafika, jamani, Kore kore. Amekwamba jamani za kazi. Kimya tu. Hamna anayegeuka. Sasa bora hata wangekuwa wanakaa kimya, hata wanageuka kumwangalia hata usoni. Yaani wamekaa kimya wenyewe wanafanya tu ile kazi. Afu nguo yao inafanana ila ni watu tofauti. Afu nguo inafanana wote. Wana nguo yote, mama anasema nguo zote zimefanana ila ni watu wengi. Mama akaacha, ila ni nguo za kibinadamu. Mama akaacha hivyo, akamuuliza kwamba kuna watu ulifanya kazi, akasema kuna watu nimeacha wanafanya kazi pale, nao ni wa wapi? Akamwambia ulipita kule. Sasa baba alikuwa na imani. Ukienda hata shuleni, kuna kipindi ukienda shuleni anakuambia, anakuvisha lijitu, yani anakuambia chukua kama uzi tu unavaa kiunoni unaenda shuleni. Anakuambia hii ni kinga. Haya, hapo hapo tena mama anasema alikuwa akienda shambani, kama shambani, muda mwingine anamwambia sijui dawa za kufunika uso mara nini. Mwa tu yani naye hajui kinachoendelea. Alikuwa tu anamfuatisha tu hivyo, anamfuatisha. Ndo ilikuwa hivyo, inaonekana hivyo kwa sababu baada ya mama kupewa dawa, kama nilivyorudia pale nyuma, baada ya kupewa dawa akanawa uso kuingia ndani, si tulikuwa tumeishi mle ndani hatujai kuona fuvu la mtu, tulikuwa hatujai kuona sijui maviungu viungu sijui manini. Lakini hiyo siku tuliviona baada ya mama kusema njoni muone wanangu kinachoniua. Alivyotupaka na sisi, ila ile dawa akasema usipite sokoni. Ukipita sokoni utaona mambo mengi, utakufa labda. Alipewa masharti usipite sokoni umeipaka hiyo dawa. Sokoni kuna mambo mengi, kwenye maduka ya watu sijui hivi nini, akakatazwa. Akasema nenda tu pale uoshe uangalie ndani mwako, baba ameshakuloga huwezi kutoka. Kufika pale ndo mama kutupaka, mara kwa kuna lifuvu sijui la kichwa la mtu sijui alitoa wapi, mimi hata sikujua. Mara mamikia maminyama minyama ni panatisha kiufupi, yani kwa vile huwezi kuingia na ukakaa, lakini sisi tulikuwa tunaingia na tukuwahi kuona. Lakini baada ya kutupaka ile dawa tuliona. Kwa baada ya hapo ndio mama alipoondoka na kufanya maisha mengine mpaka leo. Na baba hali yake kwa sasa hivi kazidi kaporomoka, nika kama ni laana. Yale mazao tena eti alime apate hamna, yani ikawa maskini kabisa, yani maskini, na kama tena kama akili ikataka kuharibika. Kwa hatujui kwamba ni aje. Yule mwenye mtoto hapana, sina. Nilikuwa naongea ongea naye siku za nyuma, lakini ilifikia wakati nika simpati tena. Nimefikiria sana, ila ukweli sikuwahi kumwambia aliyenioa kama na huyo mtoto. Na sijui kwa nini tu sikumwambia. Mwanzo sikumwambia, nikuja kumwambia mbele. Nikamwambia mimi na mtoto. Alishangaa. Kwa sababu ukizaa uko mdogo afu tena ukaachisha ukaanza maisha mengine, mwili unaweza kukudanganya. Kwa hakuhisi, alijua labda nilikuwa tuna mahusiano lakini sikuwa na mtoto. Kwa baadaye nilimwambia mimi na mtoto. Lakini yule mtoto kumlea baada tu yeye kuona tayari mume wangu amebadilika. Alafu na mimi maisha niliyofika pale naishi, sitaki story na mtu wala sitaki ati sijui mama mkwe ati nikae naye sijui naongea naye sijui hivi. Mimi nikishinda na nimeshinda. Yaani nahisi kama duniani sijui nini. Sidhani, lakini nahisi tu yani mazingira tu ya maisha tu unavyopita, hatimaye ile sumu inajaa inajaa inajaa, hatimaye unajikuta yani unatembea tu lakini amani ile imeshakosa. Kwa sasa hivi ni afadhali kwa sababu kuna dada mmoja kwa ni mwalimu, ni jirani. Sasa siku moja nikaenda tu, alikuwa anakopesha mavazi, tukaanza urafiki hivyo, anapitia 200 300. Akaniambia mama, sasa hivi shem simuoni. Nikamwambia bwana shemeji yako alishaondoka na huko alishaoa. Nikaanza sasa kumhadisia. Akasema kwani alikuwa na shida gani? Nikasema ila mimi sijui hata kama alikuwa na shida gani, ila nilikuwa nasikia tu tumekosana. Alafu mimi akiniambia naambia achana naye bana, maana mtu ni haya, kwanza wanaume ni mashetani. Babangu tu ni shetani, sembuse huyo tu hata akiniacha hamna shida. Sasa yale maneno akaanza kujiuliza, akanambia we hauko sawa, inawezekana una vitu ulivyopitia, sasa unashindwa kutofautisha yale ni yale na wewe umeshaanza maisha mengine. Sasa ndo akaanza kuwa ananishauri, ananiambia ya anza maisha mengine na nini. Basi hivyo afa akananiambia hapa ukweni kwako wanajua kitu kama hicho. Nikamwambia sijawahi kusimulia. Akasema unaumia hivyo kwa sababu hujawahi kuyakubali hayo mambo. Hebu ifanye nafsi yako iwe huru.
Ndo akanitajia kama kipindi hapa, akanitajia na vipindi vya redioni zingine kwamba kwa siku tu na wewe uongee tu hivyo ujitoe rohoni. Ndo akaniambia hivyo. Nikaanza sasa kunarudi naongea nao. Nilipoanza kuongea nao tena akasema, "Hey, sasa hivi mume wake ameondoka na ametujua. Ndio anajua kutaka kuongea." Kumbe hawajui ni ule ushauri wa yule dada. Kwa sasa hivi angalau mimi cha kuambia naenda kwa wazazi moja kwa moja. Mtu ukishakubali kwamba mwanze maisha, hemu angalieni watoto. Kunawezekana kwa kuna changamoto, lakini nyie jiachieni kwanza ili kulinda kesho yao. Yaani unapomtengenezea mtoto mzuri, yani unatengeneza jamii nzuri, kwa sababu mimi nilifikia wakati hata ningekuwa na mtoto nahisi angepata MaishaMagumu, kwa sababu nilikuwa sisikilizi mtu, na maana hata mtoto ningemlea vibaya kwa athari nilizopata kwa wazazi wangu. Kwa kweli mnapopigana wazazi mnatuumiza. Ona leo mdogo wangu mimi sijui yuko wapi. Unafikiri hata baba asali aende peponi, mdogo wangu huyo hajulikanagi alienda wapi. Wanatudanganya tu, sijui alienda kupigana sijui mavitu gani, sijui eti walimchukua sijui makundi gani, sijui alifika huko akasoma Kiarabu akaenda wapi. Wanakuwa kila mtu ana taarifa yake. Lakini ukitafuta chanzo ni mzazi. Haya usikuta hata mimi sikuwepo hapa. Mimi nilikuwa na akili shuleni. Japo sijui sasa walivyokuwa wanasema wao kwamba naziiba kichawi kwa baba. Lakini nilikuwa na akili sana shuleni. Usikute nisingekuwa naishi hivi kwa kuhangaika. Wametukosea sana wazazi hao. Mnapo wazazi mkubali kuumia kwa sababu ya watoto. Mnapopata changamoto wafikirieni hao na ndugu. Waache kufananisha maumivu ya watoto wao kwa watoto wao. Hasira za ndoa zisiishie kwa watoto. Hilo tu ndo linaniuma.